Sina hela mka na kodi sijalipa, unaenda ijelo naingilia wewe, acha shaba pesa una hela una, kwa nini unaniuliza njia?
Sasa hivyo one the hivyo.
Naumwa gono naumwa surua, fanya mambo yako zasugua mpaka sufuria. Wago lako kali mwanangu, mimi sina kuchana.
Ah, hivyo sasa unakuwa unaharibu lyrics.
Naharibu lyrics.
Eh, unaharibu lyrics kwa sababu
Kwani lyrics inakuwaje? Si ya maneno mimi natamka nini?
yaani wewe kama unaimba remix. Yaani umeona ulichokifanya wewe, unakuwa kama unaimba remix.
Ah. Fanya fanya.
Eh, yaani inabidi upite mule mule.
Ah, nilegeze sauti yo.
Eh, unapita mule mule.
Hebu nipe kidogo.
Ah, hapa kidogo kosi unajua ile.
We nipe kidogo.
Ah, mimi nakwambia.
Au sio yako?
Sikia, ujue ile nyimbo yote nimeiandika mimi.
Eh?
Serious.
Nipe kidogo sasa.
Ah, nakwambia nakupa detail, ile nyimbo yote nimeiandika mimi.
Unataka eh.
Yaani hata yule, yaani kuna kijana yupo pale, umemsikia yule anaitwa Ben Kiko.
Eh. Yes, ndio yule nani? Fanya fanya.
Eh, yule aliyepiga fanya fanya.
Sema anajua yule ndo anaitwa nani?
Ah, fundi kabisa anaitwa Ben Kiko.
Anaitwa nani? Ah, anajua mwanangu, ana sauti kinoma.
Eh, Ben Kiko mtaalamu kabisa mwenyewe.
Kwa hiyo sasa hapo umeplani vipi? Unashikilia bomba ngoma hiyo hiyo au kuna ngoma nyingine unaenda kuachia?
Eh, babu madude hapo kibao.
Ah?
Vitu vipo kibao. Eh, kwa sababu hata maproducer wenyewe, ujue mimi maproducer wenyewe ndo wananicheki.
Ah, wanakucheki.
Eh, yani wenyewe ndo wananicheki wanasema bwana eh. Yaani hata ile pale idea ya kuimba.
Wanautaka mziki wako.
Eh, ile pale ya kuimba ile si tulikaa, kuna siku nimepita mitaa Sinza hivi.
Eh, ndani ndani.
Eh, sasa pale mimi nilikuwa nimeenda kununua nguo. Unaona bana, kununua nguo dukani pale, kumbe pale dukani wapo kina Stukizi wakina nani.
Ah.
Mwana, si unajua. Alafu sasa mimi nilikuwa nachagua nguo. Katika kuchagua nguo, si unajua zile nachagua nguo huku najiimbisha.
Ah. Kwa hiyo Stukizi kakuingiza kwenye house zombie.
Eh, najiimbisha imbisha nini, akaniambia bwana wewe una kitu. Yaani unaweza ukafanya kitu.
Eh.
Yaani yeye ndio mtu wa kwanza kunipa.
Fanya
Meli, mambo.
Poa.
Ah, yaani wewe ndugu yangu unapita tu hapa kama mshale kusema kwamba ndo una mawazo mengi au vipi? Eh?
Mawazo mengi, mambo mengi, mambo.
poa mzima.
Yaani bana, eti mtu anapita kweli hapa usituone Meli.
Hamna, ujue hiyo inategemea, unaweza kaa kuna kitu alikuwa na focus nacho.
Unakuja kugeukia hapa kama robot. Au ulikuwa unaharakia hivi juu uongo? Una kipengele? Haya bwana, kwanza mimi binafsi mimi ningependa tu kukupa pole.
Mtu message haya.
Nikupe tu pole.
Wewe tena ya nini? Wewe nini tena?
Ah, kwamba yani unataka kusema wewe unavokaa hivi hujui kinachoendelea hapa duniani?
Mm-mm.
Eh?
Sijui chochote.
Ah, we kuwa serious we Meli wewe. Ah, kikulacho kipo nguoni mwako. Eh, mimi sina kupanga eh.
Yaani una maana gani kusema hivyo?
Ah, mimi nikiangalia ujue mimi nakaaga naangalia lifestyle za watu wote hapa mtaani. Umeona bwana, na nikikuangalia we Meli, we sio kama eti binti fulani vya kusema eti upoloko. Ujue mazingira yako ni international. Umenielewa? Sasa watu unaotembea nao ndo anaweza akakaa na kugeuka wewe. Je, umenisoma? Eh, juzi kati mimi si nilikuwepo sehemu fulani bwana. Nimetulia hivi na waona wale wenzio wale. Wenzio wale unaotembeaga nao, kuna ule dada mmoja mkubwa mkubwa hivi.
Vai.
Ehe, yupo na wenzie hivi, yule nani yule na yule wapo pale wamekusanyika. Sasa mimi kila nikiangalia hivi, mbona simuoni Meli? Na mimi sishazoea nyewe mnatembea pamoja. Umeona bwana, mbona simuoni Meli? Ah, kuangalia hivi na hivi na hivi. Ah, stori zao mimi ndo nilichoka. Stori zao tu. Ah, stori zao mimi ndo nilichoka.
Ehe, walikuwa wanaongelea nini?
Eh. Ah, basi tu wanakukataa, sijui mtu una swaga, sijui una nini. Eh, mimi si unajua tena. Eh, nimetulia tu nawasikiliza hivi. Ah, si hatuwezi kutembea na mtu ambaye hajui kuvaa bwana. Eh, mtu fulani tu hivi mwanamke sijui ipo hivi na hivi na hivi.
Yaani huyu hapo wenzie ndo anamsema hivyo.
Eh, au utaweza watoto wa kike?
Ah.
Ah, we watoto wa kike hawapendani. Mimi sina kupanga bwana, watoto wa kike.
Hiyo inakuwa sio vizuri sasa.
Eh, watoto wa kike hawapendani. Ah, mtu hajui kuvaa nini, tutoke naye tuje naye huku aje kufanyaje?
Da.
Kwanza anaweza akatuaibisha. Muona bwana, huku kuna watu wa maana. Eh, ujue mimi tangu nitoe nyimbo.
Mm.
Muona bwana, mimi sina kwa mtu fulani wa kuhang out.
Ah.
Eh, bwana huyu hawezi kuja sehemu kama hizi. Eh, Meli kwanza ana matatizo yule.
Umeona bwana? Kwa mtu hao wamemponda sana bwana.
Oh, nani, oh, jogoka naona huyo wana ish, ish, ish,
Ah, yule anataka kuchinjwa.
ish. Ah, mimi bwana nikisikia tu sauti ya jogoo hivi natamani nyama.
Yule unamwacha muda mwingine yule anataka kuchinjwa.
Basi sasa umesikia je? Sasa kama hawa wanawake wanamfanya hivyo, inakuwa sio vizuri kwa sababu ujue bora mtu umwambie kabla hajaondoka au hajafika sehemu fulani kwamba bwana shoga yangu wewe hujapendeza. Cha kufanya wewe vaa hivi na hivi upendeze tutoke wote.
Yaani wachanane ukweli
Lakini hiyo huo unakuwa unafiki.
kuliko mtu unakuwa unamnafikia na nini. Sasa mimi nikimwangalia Meli mwenyewe mbona ipo vizuri tu.
Sio vizuri hiyo.
Kusema hata kuvaa. Unajua hapa kwenyewe kavaa kiomboi lakini kawaka. Umeona bwana kawaka. Hata akisema atoke. Akisema atoke inakuwaje? Umeona bwana?
Je, yaani sielewi. Yaani kwa nini sasa unaniongelea hivyo?
Ah, wanakusema, yani wanakusema mara sijui unaumwa. Kwanza ule anaumwa yule. Mgonjwa. Unaweza ukatembea naye muda wote mtu akaanguka. Sijui na nini, yani vitu fulani hivi.
Da?
Sasa mimi nikaona ile pale kimazingira ya kawaida hivi haipendezi, unajua ile.
Inakuwa sio vizuri kwa sababu sisi wanaume tunaangalia wanawake tunapendana nao.
Kwa haipendezi.
Kwa kama mimi mwanaume nikisikia ana vitu kama hivyo nini magonjwa lazima nijiepushe.
Ah, jau kweli kweli.
Hebu subiri nakuja. Nakuja.
Ah, unaingia mtaani?
Wasema hichi kitoto kinanda?
Sasa tulia, acha tamaa.
Ah, sio tamaa.
Ah, mimi nakwambia acha tamaa kwa sababu umeona huyu jinsi alivyo.
Sasa unataka nimapproach nani sasa?
Huyu mimi nina plani naye kubwa. Umeona bwana?
Ah, wewe.
Mimi nina plani naye huyu.
Basi sawa, mimi nitadili hata na mashoga zake sababu si mashoga zake wapo.
Ah, mashoga nao ila yeye mwenyewe.
Basi sawa, tuendelee. Ehe, kwa hiyo sasa hapo fanya mambo yako kwamba ndo
Yani ile pale mimi nina plani nayo kubwa ndugu yangu. Kubwa mno kwa sababu mimi si nishaanza hadi kupata show za kimataifa. Mimi nishaanza hadi kupata show za kimataifa. Unajua kuna msanii mmoja anaitwa Kadilida.
Kadilida.
Ehe.
Ehe. Nimerudi.
Ah, vai mambo.
Mambo.
Mzima.
Hivi Vai, subiri kwanza wewe kaka.
Karibu.
Hivi Vai, mimi nimekukosea nini wewe? Eh? Yaani nimekukosea nini mnakaa kikao wewe na mnaanza kunisema mtaani? Eh?
Meli,
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Eh? Unakuja una shida. Mary nina shida na pesa nakupa. Mary nina tulia kwanza.
mambo kama hayo sio ya kuongelea hapa.
Mary nina shida na unga, nakupa unga, nakupa mafuta, nakupa kila kitu. Wewe unakunikalia mimi kikao mtaani mpaka watu wanapita na kusikia unavyonisema. Eh?
Nani kwanza anakuambia maneno kati ya huyu?
Huyu kaka kaniambia siku mlikuwa mnanisema alikuwepo.
Yaani umesikia mambo kama hayo sio ya kuyaongelea hapa. Umeona vitu vingine mnakaa private mnaongea.
Mwenzangu mimi sina hilo kaba.
Na nani kakusema?
Hilo kaba mimi we kaka shahidi. Wewe shahidi. Nimepita hapa kanisa kana ananiambia nini?
Nani kamsema?
Ongea ukweli wako wa Mungu.
Eti nani kamsema?
Kwa subiri kwanza, amesema hajasema?
Nilikuwa napita hapa, nilikuwa na bondeni kule. Nilikuwa nakununua mboga. Kaniita hapa kaka kaanza kunieleza hizo habari.
We.
Vai yule mwenzio bonge na yule mwenzio mrefu mwembamba walikuwa wanakusema Mary hujui kuvaa, Mary hujui kufanya nini, hujui kuoga, hujui kujipaka mafuta, hujui kufanya nini.
Haya, naomba useme yale uliyomwambia yale yote. Anza upya.
Yaani ujue labda Mary anaweza akawa ana stress kidogo.
Eh?
Kwa sababu mimi jinsi nilivyomwambia, sio kama yeye alivyoichukulia. Umeona bwana? Mimi kapita hapa nimesalimiana naye vizuri tu nikamwambia Mary, umeona bwana, mbona mimi siku hizi sikuoni na wenzio? Umeona bwana?
Wewe ndio alivyokuwa anaongea hivyo.
Inakuwaje?
Asu tumsikilize kwanza, tumsikilize.
Umeona? Umeona? Wewe mbona siku hizi sikuoni na wenzio, inakuwaje? Akaniambia mbona sisi tupo na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia basi sawa, kutokana naye mwenyewe mimi nakubaliki tu unavyojua kuvaa na nini. Umeona bwana, hata wenzio waga wanasemaga kwani nyinyi hamsifiwi anajua kuvaa. Umeona? Sasa yeye unakuta manti.
Bwana, umesikia dada, mimi naomba nilikatishe hili swala lisije kaa kubwa tukajaza watu. Huyu hapa baada ya huyu dada kupita, mimi usimjui. Kamuita hapa wanafahamiana.
Mwambie.
Umeona, baada ya kumuita hapa akawa anamwambiaje, wewe wenzio wanakunafikia, wenzio wanakusema, wakikaa
Yaani sio kama la kukuongea jambo la nani.
Sisi sasa.
wewe ndo nice, wewe ndo vaye.
Huyu ndio Vai yule bonge alimsema. Yule mwembamba kaenda kazini.
Aha, huyu kwamba wewe nyinyi mnamsema mwenzenu vibaya.
Hivi.
Kwa nini?
Yaani hao wa kike umeona? Sisi ndio inabidi tuseme ukweli.
Ah, wewe sasa kama hapo itakuwa kweli, wewe utakuwa mnafiki sasa.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Nisikilize.
Si umeelewa?
Hizo pigo hawafanyi wanaume. Sawa? Mambo hayo wanafanya wanawake. Na wakifanya wanaume wa design yako, unajua adhabu yao? Unajua adhabu yao?
Mbaya sana.
Wanatafutiwa watu nje na kijora.
Kijora mtaa mzima.
Wewe nitakutafutia watu watakushikisha ukuta.
Hilo swala gumu jamani, sameni.
Sasa kwani tufikie huko? Yaani uje
Au kwa hiyo unataka mambo hayo, unataka tufike huko. Kwa nini unafikia watu?
wewe kwa nini unakuwa unaamini vitu? Yaani uje mtu anapokuwa anaongea msikilize kwa makini. Umeona bwana, msikilize kwa makini.
Mimi bwana umesikia.
Yaani hapa ndio maana nikasema sisi ndio inabidi tuteteane.
Wewe subiri bwana, je, hebu acha upumbavu. Wewe bwana muombe msamaha huyu, wewe ndio umeharibu kwa sababu wewe unatengeneza unafiki kwa wenzio. Hawa wanasemezana wanafanya nini hawa watoto wa kike mambo yao wanajua na wenyewe. Wewe mtoto wa kiume usiingilie mzee. Na mimi naondoka hivyo. Tutakuja kuonekana wote wanafiki. Swala kuonekana mimi na wewe tumekaa sehemu moja tunaongea umbea sitaki. Swala la ukuta sio zuri. Wewe malizana nao. Wewe malizana nini?
Unaniacha na watoto wa kike?
Mwanaume mzima hata haya una. Hivi wewe saizi si utakiwa uwe hata na mke na watoto hata wawili.